Kabisa. Sasa ndugu yangu Baraka, mimi narudi tena kwako.
Naam. Sawa.
Narudi tena kwako kwa sababu mimi kila nikiangalia uso wako bado napata maswali. Yani nashindwa kuvumilia, yani ni kama vile nakumbushwa. Kwa hiyo hili swali naomba nikuulize tena.
Mm.
Wewe hivyo vidonda hivyo mara ya kwanza ulivipata lini? Yani mara ya kwanza kabisa.
Mimi tu vidonda kuvipata hapa sasa sema tu hapa mimi nilipata tu siku moja nilivyokuwa nafanya hizi kazi za ulinzi shirikishi.
Yeah, hivyo vya kwenye paji la uso. Ndio nataka nijue yani ni lini, muda gani umepita?
Nimepita tu kama wiki. Sasa mimi nimesema tu tunajua
Unaparua.
ninavyokuwa yaani nikiona nini kama damu zimefanya zimekauka, mimi naona kama nini maana yake kama visiki visiki ndo nakwarua.
Unajua kuna kunaga yani ile.
Aha. Sasa kwa wasikilizaji ambao hamuoni, Baraka kwenye paji lake la uso ana alama 1 2 3 4 5.
6, 7 kwenye pua hapa jichoni, karibu na jichoni na nyingine ya 8.
Ambazo zipo kwenye paji la uso ambazo zinaonekana ni kama mtu achukue vidole vyake vyenye kucha alafu ajiparue hivi. Na ndio ninachokiona. Si unaona kwa mfano Douglas, eh? Unaona hivi nilivyofanya? Angalia na yeye.
Ungekuwa na kucha ndefu hapo.
Yani ina maana ingetokea huko, yani hapa juu kabisa kwenye paji la uso kuna alama 4, alafu zinashuka chini, alafu kwenye jicho huku pembeni kuna moja ambayo nadhani alijiparua na kidole gumba.
Kushuka chini ambazo zinashuka. Jicho la kulia.
Umeona? Yani kwamba kama alijiparua namna hii.
Hapo macho yote. Macho yote.
Pole sana Baraka. Ila sasa hivi unapona, au sio?
Ndio, asante sana.
Usipaguse tena. Sawa.
Lakini aliniambia kitu kimoja dokta. Hii wewe sasa kidokta utaniambia. Yaani kuna wakati anapenda aone damu. Yaani anajua ile papa anajiparua, wakati mwingine papa aone damu. Hii ikoje?
Sasa yeye Baraka ana mambo yake. Douglas, tutakuja kuzungumza na mama yake siku moja. Nataka tuje tuzungumze naye vizuri kabisa. Kwa sababu Baraka ni tofauti.
Sababu anataka kuona damu.
Yani Baraka ni tofauti.
Yaani kama vikipona anajiparua papa aone damu tu.
Mchukulie hivi. Umeona, na anakunywa dawa, na kama ingekuwa ni kabamaza pia sasa hivi tungekuwa tunazungumza vitu vingine kabisa.
Tali. Ndio hilo nilikuwa nataka kitabibu hiyo. Basi wana siku yake ipo.
Anakunywa dawa. Tutaifanya vizuri na naamini itaenda poa.
Na kuna watu humu akina Sean kutoka California kule wanasema bwana tunatamani hiyo story tuianze tena upya. Tunaambia msitie shaka, msitie shaka. Tupo kwa ajili yenu. Kuna siku yake ambayo tunaandaa mchakato wake, utaipata kuanzia mwanzo mpaka hatua ambayo alifikia na sasa anakuelekea.
Hata mimi napenda niifanye mimi kwa sababu nilianza kuzungumza naye mimi wakati huo mimi mwenyewe sijui hata kuhoji. Kwa hiyo sasa hivi najua. Unataka kusema?
Mimi nataka kuomba hivi baba, kwamba siku ya leo naomba utanisaidia pesa siku ya leo nikaanza kununua hiyo simu, alafu nikupigie nikutambulishe kwamba hizi ndo nini namba zangu.
Nachompendea cheleweshi.
Aha. Sawa. Haina shida.
Daktari alijaribu kuzuia, zuia, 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 zuia.
Mimi nataka niende naye baadaye lakini naona nataka.
Akaona mnazingua ni kulipuka tu mwenyewe bwana.
Shika hiyo. Sawa?
Sawa sawa.
Hiyo ni hela ya kuanzia, sawa?
Ile ya kuanzia kwa simu.
Ila sasa kwa sababu sasa hivi hauna simu.
Ndio.
Lakini uliwasiliana na mimi kwa simu, ile simu ni ya nani?
Ile simu nilimuomba tu rafiki yangu moja tu, yaani mkaka tu nimeona njiani ni rafiki yangu, naenda kwake kufanya kumpelekea kama vile vibao vya nazi, na hata pale mungekuwa mmeviona kwenye picha ya pili ungeiona
Sawa, na mama yeye namba yake huna?
namba yake. Namba yake naiona nayo, sema tu naye mwenyewe sio kama atakubali kufanya kukubali kuja, maana kuna waandishi wengi walishawahi kufanya kuja pale wakasema hivi kwamba watanisaidia, lakini kunisaidia hawajanisaidia.
Najua.
Maana naye mwenyewe alifanya alisema hivi kwamba mimi kama ukiona mambo ya waandishi usije ukafanya, usije ukaniita wala nije wala usije ukafanya, usije ukaleta hapa. Mimi ndo nasema hivi kwamba sijui kama atakubali kuja au kukubalia.
Mwambie Dr. Isaac ndo umekuja kumuona.
Sawa, kwa hiyo
Na ananikumbuka. Hao wengine walikuja hapa katikati. Mimi ndo nilianza na wewe zamani.
sawa, kwa hiyo Jumapili inayokuja ndo nije naye.
Tutaipanga. Kwanza lazima tuongee naye.
Sawa
Sawa?
Ila tu ukifika, najua saizi atakuwa anapata taarifa.
sawa
Wewe mwambie tu, nafikiri ukimtajia tu njia panda mwenyewe anajua, kwa hiyo hakuna shida.
sawa sawa sawa.
Sawa eh? Ila kwanza we hicho kiasi hicho Akachukue simu, ni simu, akachukue simu.
Wewe endelea nacho.
Akachukue simu.
Sema tu kuna simu moja inaitwa Bontel, wanauza shilingi 18,000. Sasa sema tu ni mimi nilikuwaga nayo. Sema tu pale kwa yule mama, si unajua ilikuwa frame yake ya duka. Sasa alishatoa geti lake, mimi nilikuwa nimelala, asubuhi nikakuta hiyo simu yangu imeibiwa.
Watu wamepita nayo.
Yeye mwenyewe ndo akashangaa.
Sawa, hiyo haina shida.
Nawe pia ukashangaa, kwa wote mkashangaa.
Ndio kwamba kwa nini ndio bali mimi ndo nalala peke yangu, mpaka wazi kwangu, mpaka yeye mwenyewe ananiuliza nguo sio hazitakuja kuibiwa.
Lakini mlilala mlango wazi.
Sasa na mimi najiuliza kwa nini alikuja kutoa nini?
Angalia mic hapo.
Kutoa hilo geti. Yeye ndo alitoaga geti.
Sawa Baraka, basi na mwisho kabisa labda ni kitu gani ambacho ungependa kuzungumza watu wakusikie sasa hivi?
Mimi cha kuzungumza ni mimi sasa hivi fani zangu nilizo nazo ni fundi, mpaka watu wengine wanakuwa wanafanya wanakuja kufanya kunifuata pale maeneo pale kwa huyo fundi nilipojifunzia, wananiulizia Baraka nampata wapi, yuko wapi, na huyo fundi akija kufanya kuniona ananipa hizo taarifa, watu fulani walikuja kunitafuta, wanakaa sehemu fulani, ndio na mimi nafanya nawafuata, naenda kufanya hizo kazi. Sasa ndio mimi naomba yani hiyo kazi yangu ifanye nipate mtaji na sehemu ya kuishi mimi mwenyewe na uwezo wa kujilea, nifanye ili niwe niendelee na maisha yangu mbele huko. Na mimi tu yani nasema hata mke wangu nitakuja kukua tu ili nitakapokuja kuwa na familia ndo ndugu zangu na ukoo unafanya unaongezeka mpya.
Unaongezeka. Unaanza ukoo wako mpya. Safi kabisa. Yaani hayo ndio malengo mimi naona ni ya maana kabisa.
Yani namuomba Mungu nipate hivyo vitu.
Uzuri ni kwamba Baraka amesema anavumilia, hataki mambo ya mpenzi kwa sababu anaweza kafungwa, anataka kwanza atafute hela. Na ananikumbusha kwenye Scarface, maneno ya Al Pacino alisema hivyo hivyo, kwanza get the money alafu wanawake ndo wanafuata. Kwa hiyo wewe unaenda vizuri kabisa, unaenda na ile code kabisa ya Scarface ambayo ni safi kabisa, na uso wako pia una scars. Kwa hiyo yani unaenda vizuri kabisa.
Sema huyu mke. Huyu mke, sio wanawake wanafuata. Huyu mke, maana wanawake hapo anaenda vizuri.
Na mke. Kwa hiyo anaenda vizuri zaidi.
Anaenda vizuri.
Safi kabisa. Sasa Baraka, sikiliza, leo ungekuwa una simu kweli ningetaja namba yako, lakini sasa hauna simu.
Naam.
Mimi nakwazika sana unapokuwa, kwa sababu hapa maana yake hatuwezi tukataja si namba ya simu ya mtu mwingine. Unanielewa?
Sawa. Ngoja mimi nikazane nifanye ninunue simu hata kesho kutwa tu hapa kwenye hii hela, yani hata siku ya leo ningepata pesa ningeongezea nifanye ili ninunue simu. Namba zako ninazo ili nifanye nakupigia kwamba nakwambia baba, namba zangu ndo hizi hapa.
Sawa kabisa. Nakusalimia sana Jackie. Jackie wa njia panda.
Ya Chengula.
Anakumbuka anasema da, yani nakumbuka huyo mtoto alitutembeza kule Tabata Kimanga. Ni kweli tulikuwa tunaenda sana kwenu.
Sema tu mimi simjui, msalimie tu mwambie ndio.
Umjui? Hujamkumbuka, ukimwona utamkumbuka.
Si unajua mimi mwenyewe sina kumbukumbu sana, mimi ni kusahau sana.
Basi si ndo maombi yetu, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, kumbukumbu zako zitarudi vizuri.
Sawa. Sawa.
Sawa.
Haya Baraka, basi mimi naomba leo tu tumemalizia hapo kwanza. Sawa. Alafu tutakapoipanga vizuri na ukishapata simu then tutarudi, alafu kama mama atakubali pia tutakuja kuzungumza naye.
Sawa.
Sawa?
Alafu tutaanza upya.
Sawa.
Alafu tutaangalia sasa tutafika wapi.
Sawa.
Umeelewa mdogo wangu?
Sawa.
Na kwa vile sasa hivi unafanya seremala basi fresh tutatengenezea hata stuli mbili tatu viti nini hapa studio, mambo yawe mazuri hapa.
Sawa.
Douglas asisimame, au sio?
Sawa.
Sawa Baraka, basi poa bana. Sawa.
Sawa.
Haya bwana, huyu anaitwa Baraka kama mlivyomsikia, tumeongea naye juu juu tu. Huyu mimi namjua vizuri, ni mwanetu huyu, kwa hiyo msijali. Tutakuja kuzungumza naye siku moja kwa kirefu. Watu wanataka sana turudie.